Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hey! Na wapinzani watambulia, watatoka unyoya, yani zero. Hey!
Mmefika kwa wingi, hongereni sana. Mama Samia oye! Isack Joseph Capriano oye! Musa Kamaika oye! Ndugu zangu, mimi naomba kura kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa. Na mwisho tu hapa tumepata shule nzuri kabisa ya kisasa na watoto wetu wanasoma. Tukianza kuyahesabu hatutayamaliza, lakini yapo yaliyofanyika makubwa na yanayotarajia kufanyika ni makubwa zaidi. Lakini tunaye mbunge wetu Isack Joseph Capriano. Mimi namuombea kura za ndio zote zimiminikie yeye.
Naomba kura hizi. Ya kwanza namwombea Mama Samia kura, lakini ya pili namwombea ndugu yangu Musa kura, na ya tatu najiombea mimi mwenyewe. Najua kuna matatizo ya barabara baadhi ya maeneo mengi. Mkimchagua Mama Samia, mkamchagua na Musa, mkanichagua na mimi, tutakwenda kujitahidi barabara hizo zote zinazokwenda Morijo, inakwenda shule ya sekondari, inakwenda Breweries, inakwenda Eluai, inakwenda maeneo yote hayo tutakwenda kuyasimamia yakatengenezwe. Najua kuna wakati mdogo wangu Musa alinunua mifuko akaanza kuweka mchanga, nimewaona mkaeka mkaziba makorongo pemi ndo monoko. Anagema sema tunakwenda kufufua hizo barabara zote zitengenezwe. Tukimaliza uchaguzi nitasimama na nitakwenda bungeni kusema, siendi kunyamaza. Nitakwenda kuzungumza matatizo ya wanamonduli, hususan hata hilo bwawa la Somweneni. Tukimaliza Somweneni tunashuka kwenye bwawa lililoko hapo chini. Toning'o keje na ndwani lolera area na kitabu. Kakitoning'o.
Ntobirakinoyu ele kirangeti.
Kwa hiyo usiwe na haraka mjomba wangu. Niko kwa ajili yako kwa kukusemea wewe kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemadari wetu Mama Samia. Kakitoning'o lungala hapa. Hela imeshatengwa hapo kwa ajili ya kurekebisha hilo bwawa.
Monduli Juu hoye! CCM hoye! Mheshimiwa Mbunge, nakuomba sana ukianza kazi yako baada ya Oktoba 29, nakuomba sana mambo matatu. Nikuombe madawa yapatikane katika zahanati tulizonazo, lakini pia majengo ya zahanati sio hayatoshi na sio rafiki. Na mama zetu wanapata pamoja na akina baba wanapata wakati mgumu sana wanapokuwa wanahitaji huduma za kiafya. Na kuomba sana Mheshimiwa Mbunge uzingatie hilo. Lakini vile vile tuna maeneo ambayo yanahitaji shule shikizi. Tawi la Kipongoro, Tendeo Yengu tuna uhitaji mkubwa sana wa shule shikizi. Kwenye ilani nilichungulia umepewa shule 100. Pamoja na madiwani wenzangu, tafadhali kule kwenye baraza mniunge mkono tupate shule shikizi angalau 2 katika kata ya Monduli Juu. Tunahitaji shule pale Kipongoro, tunahitaji shule Ewene Yala Mayana Teluai. Hizi sehemu ni mbali sana na shule zilizopo katika vijiji hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mbunge, nitumie nafasi hii kukuomba utakapokuwa umeenda bungeni, kata ya Monduli Juu, pamoja na kwamba tuna changamoto ya maji, hiyo maji iwe ndio kipaumbele ya kwanza. Ukizungumzia habari ya Monduli, zungumzia hii maji ya msituni. Wamama walioko Enguiki ndoa zinavunjika, Mheshimiwa Mbunge. Na kuomba sana wamama waliopo Enguiki wakumbuke wanapata. Kuna wababa, wamama wanaamka saa 10 kwenda kutafuta maji, wanachelewa kurudi na waume zao wanatilia mashaka kwamba wajaenda kutafuta maji. Mheshimiwa Mbunge, naomba utushikie hizo familia. Ore bwawa la Lolera Mkutano huu ingekuwa mkutano mkubwa zaidi ya huu, lakini ile bwawa la Loalera limekuwa changamoto kwa miaka 4 sasa, halina maji na limejengwa mwaka 1984 enzi ya Sokoine, na kuomba pamoja na kwamba iko ndani ya ilani, Mheshimiwa mbunge, tulisukume kwa haraka yote mawili, la Loalera na Lormorijo. Naomba nipokelee Mheshimiwa mbunge na madiwani wenzangu, mniunge mkono katika hilo kule kwenye baraza. Yako mambo mengi ambayo tunastahili kukuomba. Kule Luai sasa hivi tunavyozungumza hapa, siwezi kwenda nyumbani na gari. Changamoto ni barabara. Ni kweli nilipita pita kwa marafiki nikapata chochote nilichokipata, tukaja kuweka mifuko udongo kama dharura ya kipindi kifupi. Mheshimiwa mbunge, naomba ulibebe hilo kwenye ofisi yako ukienda bungeni. Tuna shida ya barabara, tuna changamoto kubwa sana ya barabara. Wamama wakitaka kujifungua, ambulance haiwezi kufika zahanati ya kijiji cha Elwai kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara. Naomba unibebee hilo Mheshimiwa mbunge. Sasa tunampigia Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ndio rais muungwana ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa Watanzania wote kwa miaka 4. Tarehe 29 tujitokeze tukapige kura za kutosha za Mama Samia, za mbunge wetu Joseph Capriano na mdiwani wenu ambaye ni diwani na nusu, diwani moja na kidogo, si ndio? Mungu awabariki sana, asanteni.